Unafikiri unaweza kula jasho la mwanamume mwenzako kirahisi namna hiyo?
Hapana, hapana.
Hivi ni kwa nini pikipiki imepotea na hujatoa taarifa yoyote? Yaani hujaonyesha ushirikiano wa aina yoyote?
Sio hivyo bosi. Yaani unajua hata matatizo yaliyotokea mimi kikweli nilichanganyikiwa sana. Sikujua wapi nianzie, nifanye kitu gani. Najua ndio nimefanya makosa lakini sio matarajio yangu kufanya hivyo. Naomba nisamehe sana kwenye hili.
Kwa hiyo hili jambo manake kwamba umelifurahia na ndio maana ukakaa kimya, si ndio?
Sio kama nimelifurahia, ila tu nilikuwa nachanganua jinsi gani kuweza kufanya ili kuepusha matatizo yaliyotokea.
Sasa nisikize nikwambie. Mimi ninafahamu kila kitu kwamba umeibiwa na ukaamua kukaa kimya. Mi nisipoteze muda. Ninakupa wiki hizo. Ninachokihitaji ni pikipiki yangu ama hela yenye thamani ya pikipiki yangu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitajitahidi sana kufanya hivyo. Pikipiki itapatikana, hata kama pia ikikosekana pesa itapatikana pia. Naomba nisamehe sana. Na sio makusudi yangu kufanya hivyo bosi wangu.
Kozo. Kozo, Kozo, Kozo. Haufahamu biashara zangu zinaenda kwa mbinu gani? Mimi ninahangaika kutafuta mali zangu, sio kwa sababu ya upumbavu kama nyinyi. Ninateseka, ninaumia, hujui kabisa mimi nimepataje pikipiki ile. Halafu unachukulia vitu kiwepesi wepesi tu. Wiki mbili sio nyingi. Kuwa makini.
Sawa shemeji, tumekuelewa.
Msitake kujua upande wangu wa pili.
Mimi sitaki tufike mbali bosi. Nitafanya kama unavyotaka.
Muda ndio huo nilokupa.
Bosi, nani maji?
Dada, amani. Mambo.
Poa.
Hivi wewe ni mgeni huu mtaa au mimi ndo nimefungwa macho siwezi kukuona siku zote?
Hamna.
Ngoja. Yaani umesema?
Mimi sio mgeni mtaa huu. Ila mimi hupita kwa haraka, sijazoea kuzungumza na watu barabarani.
Kwa hizo haraka zako ndo zinanifanya mimi nisiweze kukuona siku zote hizi. Kwa yaani nashukuru Mungu leo kama bahati nimekutana na wewe. Oya wanangu vipi?
Oya, kama kaa
Sana.
Kama kawa mzee baba.
sana mwenetu sana.
Dua au sio?
Bado dua mwanangu.
Oya one time kidogo. Oya. Hivi yule mtoto nimepishana naye maeneo yale hivi mnampata fresh?
Unaonekana huwezi kuficha aiba yako kabisa ndugu yangu. Unamaanisha Kibena?
Nani? Kibena?
Eh.
Oh. Yaani jina linanifanya naishiwa hadi pawa. Jina baya babu.
Tupo.
Halina hata ladha. Okay, anyway, anakaa wapi mwanangu mtoto?
Saa nyuma tu hapo. Sema mwanangu nini? Usiende kichwa kichwa mwanangu, maana ule mtoto sio poa. Upanga mwanangu.
Sasa sikia nini wanangu?
Eh, oya.
Asanteni kwa taarifa.
Baridi mwenetu.
Hata samaki mkubwa ukamatwa na chambo ndogo. Palipobaki tamalizia mwenyewe.
Jamaa anajipa moyo.
Baridi mwenetu.
Oa shega.
Haipingwi kaka.
Karibu sana nyumbani kwangu Kidawa. Leo ndo mara yako ya kwanza kuja, si ndio?
Kweli kabisa, Manka, nyumbani kwako ni pazuri dada, na pamenivutia udugu wangu, nisiwe muongo. Nye kuna watu wanaishi afu kuna wanaoishia. Sasa we shoga yangu unaishi. Ila shoga yangu, swali langu moja tu nachojiuliza hapa, umewezaje kuishia maisha, yani vitu vyote huku ndani, yani kwa kifupi kuwa na kila kitu kama hivi ulivyo hapa, kulivyo hapa ndani kwako, alafu huna mume dada, kwa kifupi hujaolewa, umewezaje kupata vitu vyote hivi?
Usijali shoga yangu. Kila kitu nilicho nacho hapa nimekipata kwa kutumia akili, wala sio bahati. Na ukweli ni huu, hata wewe hapo unaweza kumiliki zaidi ya hivi ambavyo navimiliki mimi, kama tu utakubali kuchukua hatua.
Rafiki yangu, hata sitaki nikuweke, pengine labda una mambo yako ya kufanya huko, sitaki nikuweke. Mimi leo nimekuja na shida moja tu, ndugu wangu. Mume wangu Kozo, lile deni limemkaba, limemkalia hapa, haemi yule baba, anywi maji, yule bosi wake anamwandama kama kitu gani. Yaani sina msaada mwingine wowote zaidi yako rafiki yangu. Nikasema nije nikuelezee jambo langu, najua huwezi nitupa. Mimi naomba tu unisaidie kwenda kunilipia hilo deni Kozo kwa yule bosi wake.
Kwani nikimlipia Kidawa ili deni lake kwa huyo kipenzi chake, si itakuwa turufu yangu ya kumvuta moja kwa moja kwenye mikono yangu?
Wewe kuwa na amani shoga yangu. Sawa? Mimi nitakusaidia kulipa hilo deni la shemeji.
Eh? Jamani, asante sana.
Usinipigie magoti, usinipigie magoti. Nyanyuka, nyanyuka.
Sikutegemea kama ungeweza kunitendea kitu kama hiki. Manka, umenisaidia sana. Yaani
Wala usijali, kuwa na amani, vitu vidogo hivi.
naweza nikasema Mungu ndo amekuleta. Yaani wewe ni malaika ulitumwa na Mungu kuja kunisaidia.
Usije ukakufuru bure. Tena ikiwezekana kama tutakubaliana vizuri, nitampa na pikipiki kwa ajili ya kuendesha maisha yenu.
Kila msaada una gharama, Kidawa. Jiandae kulipia.
Karibu.
Asante. Kidawa, mke wangu. Mbona uso wako leo una nuru sana tofauti na nilivyokuzoea? Unaweza ukanishirikisha tukafurahia pamoja.
Mume wangu, wewe unanijua mimi vizuri sana. Yaani sina hata haja ya kusema, kwa sababu tayari unajua kilichopo moyoni mwangu. Unamkumbuka Manka? Yule rafiki yangu alionisaidia ile pesa ya kuja kulipia bili yako ya hospitali ukaruhusiwa.
Basi nilikuwa kwake na tumeongea vitu vingi sana, na nikamweleza kuhusu changamoto zetu zote, na ameahidi kutusaidia, atamlipa Mwamba deni lote. Na ndio maana niona nipo katika hali hii.
Kidawa, unajua misaada namna hiyo waga na kimvuli ndani yake. Una uhakika ambacho nakizungumza hakipo nyuma ya pazia?
Ondoa shaka mume wangu, Manka ni rafiki mzuri. Alafu pia huu ni mwanzo mpya kwetu, kwa hiyo usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa. Si unasikiaga wanasema kila jaribu lina mlango wa kutokea. Sasa mimi nahisi Manka ndo mlango wetu wa kutokea. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa kuhusu hilo. Mimi namfahamu Manka toka tunasoma. Yaani kwa kifupi mimi na Manka tumekuwa wote. Kwa hiyo namfahamu, sio mtu mbaya. Kula.
Moyo na siri nzito, nje kondo ndani chui, hayaishi mapito, endapo sipajui, nafsi na gagaziko, silali masikitiko, palipo shida nipo, naogelea mateso. E Mungu wangu, nione basi pate furaha, changamoto zangu nishinde, nisikate tamaa, mbele sioni kiza, pangu pakavu sina, au ndo tando, ila nina imani na nayetoa utandu, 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 utandu meninasa utandu, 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 utandu.